Naam, ni afueni kwa maelfu ya wanafunzi wa vyuo vikuu vya umma nchini baada ya wahadhiri kusitisha mgomo wao wa zaidi ya wiki 3.
Naam, hii ni baada ya serikali kukubali kuwapa wahadhiri nyongeza yao ya mishahara ya jumla ya shilingi bilioni 9.7.
Naam, nyongeza hii ikiweza kutolewa kwa awamu tatu kama Willy Lusige anavyoarifu.
Baada ya siku 24 za wahadhiri wa vyuo vikuu vyote vya umma nchini kusitisha masomo wakiitaka serikali kuwapa nyongezo ya mishahara kulingana na makubaliano yao ya kurejea kazini ya mwaka 2021 mwaka 2025, mwishowe serikali imesalimu amri.
I therefore officially call off the strike that started on 29th October 2024.
The government has committed to ensure that what figures have been provided for in the CBA are implemented in the next 3 years.
Kupitia kwa muungano wao wa UASU, wahadhiri wakitabasamu baada ya kutia saini makubaliano ya jinsi serikali italipa nyongezo hiyo ya kima cha shilingi bilioni 9.76 kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza wahadhiri watapokea shilingi bilioni 4.3 katika kipindi cha miezi 9 kuanzia mwezi Oktoba mwaka huu hadi Juni mwakani. Awamu ya pili ya shilingi bilioni 2.73 itajumuishwa kwenye bajeti ya taifa ya mwaka 2025 na awamu ya tatu ya kiwango sawia italipwa kwenye bajeti ya mwaka 2026.
We should also prepare to arrange with the university management and Senate to cover the time lost so that the students can get quality education.
Mhadhiri wa kiwango cha chini zaidi sasa atapokea shilingi 63,000 kutoka kwa shilingi 57,000 kila mwezi, huku wa kiwango cha juu zaidi akipokea mshahara wa 345,000 kutoka kwa shilingi 283,000. Kando na nyongezo ya mishahara, wahadhiri pia watapokea mikopo ya magari na nyumba pamoja na marupurupu mengine.
All our unions in the sector will be negotiating their CBAs at the beginning of their cycle and not at the end, so that we can be able to budget for these resources.
Hatua ya serikali kukubali kuwapa wahadhiri nyongezo hiyo itawapa tabasamu na afueni wanafunzi wa vyuo vikuu ambao sasa watarejelea masomo yao, hususan ukiwa muhula wa mwisho wa mwaka. Wasemavyo mgagana upwa siku zote hali wali mkavu. Baada ya maandamano ya wahadhiri, mwishowe serikali imekubali kuwapa nyongezo ya mshahara itakayogharimu zaidi ya bilioni 9. Willy Lusige, runinga ya Citizen, Nairobi.